Zungumza swala la mapenzi, mapenzi yamegawanyika katika sekta nyingi. Watu ukizungumza sana mapenzi wanabezi sana kwenye swala labda la chumbani, lakini mapenzi yako katika sekta nyingi. Na ukizungumzia Tanga kwenye swala la mapenzi ni katika makabila yote ya Tanga yapo kwenye swala la mapenzi. Kwa mfano ukiangalia kwenye kabila la Wabondei, kwenye swala la Wabondei wao wamebezi sana mapenzi yao yako chumbani, yani hasa kwenye kitanda. Ukimpata mtoto wa Kibondei atakushughulikia vile inavyopaswa. Lakini kwenye swala lingine ni swala la Wadigo. Wadigo wao kwenye swala la mapishi. Ukimpata mwanamke Mdigo kwenye swala la mapishi, utakula wewe, hutataka tena kwa mama ntilie wala nini. Kwenye swala la mapishi wako vizuri. Lakini kwa upande wa Wazigua, wao Wazigua wanasifika sana kwa swala la ustahimilivu. Wazigua ni wavumilivu sana, yani wastahimilivu sana na ni wapambanaji. Wanawake wa Kizigua, sisi kwanza tunajali sana nyumba, ni watu ambao tuna fight kwa nyumba zetu. Na kama nilivyokuambia, Wazigua wanasifika sana kwenye swala la uvumilivu. Ni watu ambao ni wastahimilivu sana, lakini pia ni wapambanaji sana. Sawa. Lakini pia kwenye swala la mapenzi, sisi tunasifika sana kwenye swala la mapenzi kwa sababu ukimwoa mwanamke Mzigua, sidhani kama utatamani tena kwenda kutafuta mwanamke mwingine nje, kwa sababu wanaume huwa wanapenda vitu vingi, lakini kitu ambacho kinamfanya hasa mwanaume atulie ndani ya nyumba ni ule utulivu wa nafsi yake. Inaweza kama umempa tu mapenzi ameridhika, lakini labda wewe ni mtu wa maneno makali sana, maneno mengi sana, mwanamke ambaye ukiingia tu vurugu nyumbani. Lakini sisi tuna sifa ya kumkirimu mwanaume, kumpa kauli nzuri, hata kama umechukia huwezi kushout. Yani ni wanawake wa Kizigua ni watu ambao tuko chini kidogo kwenye swala la kumnyenyekea hasa mwanaume. Na hicho yani mwanaume ndo hasa anakihitaji kutoka kwa mwanaume, yeye ajisikie kwamba ni mwanaume na mfalme fulani ndani ya nyumba yake. Tofauti na makabila mengine unakuta labda kwa mfano labda Wadigo wengi ni watu ambao wanaongea ongea sana. Yani unaweza ukagombana na mume wako ndani huko yuko jirani wakasikia mwanamke akakuchapa mpaka basi. Lakini sisi Wazigua tuna asili ya upole, yani hata kama mume amekuuza hamwezi kugombana mpaka majirani wakasikia, ukaenda ukavisema kwenye vibaraza vya majirani huko, ndio tunasifika kwa tabia hizo. Wanawake wa Kisambaa ni wanawake ambao ni wapambanaji sana, wanapambana sana.
Okay. Tanga.
Kwa hiyo unapomuoa mwanamke Msambaa, uhakika wa kuwa na uchumi mzuri ndani ya nyumba huo ni uhakika upo, kwa sababu unapomweka kwenye sehemu fulani asimamie ni biashara ama kitu chochote, yani ni huwa wanatija na kufikia malengo ya kile ambacho wanakipambania.
Okay, Tanga. Ni msimu wa nne ya Tanga Women Gala ukiwa unazidi kuendelea katika viwanja vya International School.
Kwa hiyo mwanamke Msambaa, wengi wanapenda kuoa mwanamke Msambaa kwa ajili ya kupata maendeleo hasa ya kiuchumi.
Mabanda tayari imeshadara hivyo hivyo.
That's why unaona wanawake ni Wasambaa katika makabila ambayo yameendelea sana hapa Tanga ni Wasambaa.
Hivyo hivyo. Mabanda tayari yametaradadi vizuri kabisa.
Yaani katika makabila ambayo yameendelea, hata hao wanaona wameandaa haya maonyesho hapa ni Wasambaa pia, na ni wanawake.
Biashara za kila aina tofauti tofauti zipo. Naona pale meza nambari 3 kuna Sofia Collection ambaye yupo na vipodozi vya kila aina, vyombo vya nyumbani, ana perfume za kupima pamoja na ludi kwa bei poa kabisa, lakini bila kusahau ana vyotezo vya umeme.
Ni wanawake ambao wanapambana sana yani kufikia malengo. Kwa hiyo ukitaka kuwa na maendeleo ya haraka na kupata maendeleo, basi oa mwanamke wa Kisambaa. Yaani yeye kwenye swala la kupambana yuko vizuri sana.